Leo ndugu zangu, tunaingia katika jambo lingine katika mambo ya ustawi wa jamii. Ndoa ni wajibu na ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imesisitizwa. Muislamu anatakiwa aoe na mwanamke anatakiwa aolewe. Anaolewa na nani? Anaolewa na mume ambaye anayempenda kwa dini, baada ya kumchunguza, na mwanamume naye anamuoa mwanamke ambaye amempenda kwa dini. Tayari hawa wameoana. Katika kuoana, ndugu zangu, ndoa ni tamu sana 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 kuliko asali, lakini ndoa ni chungu mno. Maisha ya ndoa ni machungu sana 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 kuliko shubiri. Lakini unapochanganyiwa juisi ya utamu na juisi ya uchungu, alafu ukapewa vyote unywe wewe, unaweza ukaulizwa unasikia nini? Nasikia uchungu, nasikia utamu. Kwa hiyo unapoingia katika ndoa, hakikisha kwamba unaingia katika maisha ambayo yanahitaji subira 100%, yanahitaji subira ya hali ya juu sana, na yanahitaji ukomavu wa akili. Hao ni wanandoa tayari wameoana. Baada ya kuoana, mume anasema hivi, anamwambia mkewe, huyu mtoto si wangu na hii mimba si yangu. Wakati ni mke na mume, mwanamume anasema huyu mtoto sio wangu, au mwanamume anasema mwanamke, wewe umezini. Mwanamke anasema sijazini. Mwanamume anasema na mimba yenyewe sio yangu, au mtoto sio wangu. Mwanamke anasema hii mimba ni yako. Uislamu unatoa mwongozo gani? Ndugu zangu Waislamu wenzangu, Qur'ani ndio mwongozo sahihi wa maisha na ndiyo sheria pekee ambayo haina dosari, tofauti na sheria za binadamu zinazowekwa duniani na katika nchi mbalimbali. Sheria yoyote ya mwanadamu, wenyewe wanaita katiba, hizi ni dhalili sana, kwa sababu zina matashi ya wanadamu. Lakini Qur'an ilivyowekwa na Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi, ndivyo inavyokuwa. Sasa itakapokuwa wanandoa wamezozana, huyu anasema mimba ni yako, huyu anasema sio yangu. Mtoto ni wako, anasema sio wangu. Umezini, sijazini. Tunafanya nini? Tunakwenda katika Qur'an sura ya 24 aya ya 6. Allah subhanahu wa ta'ala anatoa mwongozo. Sikilizeni wanandoa. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Walladhina yarmuna azwajahum wa lam yakun lahum shuhada'u illa anfusuhum fashahadatu ahadihim arba'u shahadat billah innahu lamina as-sadiqin wal khamisatu anna la'nata Allahi alayhi in kana minal kadhibin. Na wanamume wa ndoa ambao wanaowasingizia wake zao kwamba wamezini. Mwanamume wa ndoa akamwambia mkewe umezini, na mwanamke anasema sijazini. Umezini, sijazini. Naomba mfahamu, ninaowazungumza hapa ni wale waliopo katika ndoa ya Kiislamu, si wazinifu vimada. Na tuna Waislamu wengi, Waislamu wengi mna vimada. Waislamu wengi tuna mashosti. Na kuna Waislamu ambao ndoa zao ni batili. Ndoa inayofungwa kinyume na maadili ya Kiislamu, ndoa batili. Batili duniani na akhera. Kwa sababu Muislamu na asio kwa Muislamu hawana ndoa, hawa wanazini. Hili naomba mchukue. Naomba mchukue hiyo. Sio mimi nimesema Rusaganya, hapana. Aliyeumba mbingu na ardhi na akakuumba wewe unaishi na kimada, ndiye aliyesema haya. Zinaa imekuwa nyingi mno. Wanamume wenzangu, tatizo nini? Na wengine tuna vimada, tuko msikitini hapa. Tatizo nini?
Nini? Sasa anasema walam yakun lahum shuhada. Mwanamume anasema mke wangu umezini, lakini hana ushahidi kwamba, kwa sababu ushahidi wa zinaa ni watu wanne. Kwa hiyo yeye mwenyewe atakuwa shahidi wanne, atawaleta watu watatu wathibitishe kwamba mkewe kweli wamemuona anazini. Si kusikia, wamemuona anazini na wamemkuta anazini, na yeye mwenyewe mume amemkuta anazini, amemshuhudia anazini. Qur'ani ikasema walam yakun lahum shuhadau illa anfusuhum, wale wanamume waliowatuhumu wake zao hawana ushahidi isipokuwa wao wenyewe. Qur'ani ikasema fashahadatu ahadihim, ushahidi wa mmoja wao. Kila mmoja katika wanandoa, huyu anamtuhumu huyu na huyu anakana. Arba'u shahadati billah, wataapa mara nne kwa jina la Mwenyezi Mungu, si kwa katiba na si kuapa mbele ya mjumbe wa mwenyekiti serikali za mitaa, na sio mahakamani, na sio sheria mtu yoyote. Hizo zote ni batili. Arba'u shahadati billah, wataapa kwa jina la Mwenyezi Mungu. Innahu la minas sadiqin, mume ataapa mara nne, wallahi naapa mke wangu umezini. Mara ya pili, wallahu mke wangu naapa umezini. Mke wangu naapa mara ya tatu umezini. Mara ya nne, mke wangu umezini. Mara ya tano anasema naapa wallahi mimi ni mkweli, wewe umezini. Baada ya kuapa hapo, mwanamke naye ataapa, naapa wallahi sijazini. Mwanamume wewe muongo, mimi ni mkweli. Mwanamke ataapa mara ya pili, wallahi ninaapa mwanamume wewe ni muongo, mimi ni mkweli, sijazini. Mara ya nne wataapa kwamba ukweli sijazini, wewe muongo. Mara ya tano mwanamke ataapa, mimi sijazini, kama nimefanya uchafu, laana ya Mungu iwe juu yangu. Ndugu zangu katika imani, mwanamume na mwanamke hawa wataapizana wapi? Wanachuoni katika tafsiri zao, tafsiri mbalimbali na baadhi ya vitabu vya fiqh mbalimbali. Imam Qurtubi rahimahullah katika Al-Jami' li Ahkam al-Quran alipokuwa anaitafsiri aya hii akasema hawa wataapizana siku ya Ijumaa, na kila mmoja atakapokuwa na hapa atapanda kwenye mimbari kama hii mbele ya kadamnasi ya watu. Yeye akasema ni bora iwe wakati wa alasiri, akasema ni bora iwe siku ya Ijumaa, katika msikiti wa Ijumaa pale ambapo watu wote watakuwepo pale, na imamu atakuwa ameshatangazia, jamani, leo pana tukio fulani, naomba muwepo hapa. Zitafuatwa taratibu, lakini pande zote za wanandoa, ubabani kwa mwanamke na umamani kwake, ubabani kwa mwanamume na umamani kwake, wote watakuwepo pale, sababu tangu tatizo lilipoanza walipewa taarifa, wakafikia lazima waende kwa mwanachuoni, ama wanaweza wakaenda kwa taasisi ya Kiislamu. Sababu ya kushuka aya hii katika Sahih Bukhari, kitabu Talaq, babu tala'un fi almasjid, hadithi 5003, na katika Sahih Muslim katika awal kitabu al-Li'an hadithi 1492. Hadithi hii anaisimulia Sahal ibn Sa'd radiyallahu anhu, anasema anna rajulan min al-ansar, kuna mtu mmoja pale Madina, jaa ila rasulillah, alimwendea mtume wa Allah. Yule bwana ameoa, amekuja mishipa imeparama. Ndugu zangu, uchezee mambo yote, usicheze na mke wa mtu. Mke wa mtu sumu, mke wa mtu hatari. Na ukitaka kujua mke anatisha ni hatari, Mtafute hata babu yako mwenye miaka 150, mwambie babu, huyu bibi huyu achana naye, mimi nitamuoa, wewe ni mjukuu. Mtanie babu tu, alafu msikie majibu atakayokupa babu. Atakwambia hii ndio roho yangu, kipenzi cha moyo wangu. Babu babu kweli kweli, bibi bibi kweli kweli, mke wa mtu sumu. Yule bwana amekuja mishipa imeparama, akamwambia ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah. Sahali alikuwepo pale, akamwambia araaita rajulan wajada ma'a imraatihi rajulan, unasemaje mume amemkuta mkewe yupo na mwanamume katika hali fulani, ayaktuluhu am kaifa yafal, amuue huyu mwanamume ama afanye nini? Ndugu zangu katika iman, huu ndio Uislamu. Hii huipati katika sheria yoyote, hata katika UN. Sheria zote za duniani zinazotawala nchi zote duniani, Ulaya, Afrika mpaka Asia, zote ni za matashi ya wanadamu. Wanaweka wayatakayo kwa maslahi ya nafsi zao, na wasioyataka kwa maslahi ya nafsi zao, yanayowabana wao hawayaweki. Lakini Qur'an ni kitabu Allah, la yatihi al-batil. Afanye nini? Faanzala Allahu azza wa jalla fi sha'nihi ma dhukira fi al-Qur'an min amri al-mutala'inain. Mwenyezi Mungu akaiteremsha hii aya, aya 6 mpaka 7 katika sura 25. Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume akamwambia yule bwana, qad qada Allahu fika wa fi imra'atika, Mungu ameshateremsha hukumu yako wewe na mkeo. Qal, anasema Sahal, fatalaana fil masjid, wakaapizana msikitini, wa ana shahidun, na mimi nilikuwepo. Mke na mume wanakuja kuapizana, wanatuhumiana. Wajibu wa sheikh au qadhi, anamwendea mwanamume kwanza, bwana muogope Mwenyezi Mungu, Mungu ndiye anajua wewe ni muongo au mkweli. Anamwendea mwanamke, wewe dada, muogope Mwenyezi Mungu, Allah anajua wewe mkweli au muongo. Mwanamume anasema mimi sikubali, amefanya tu huyu. Mwanamume anasema mimi sikubali, amefanya tu. Mwanamke anasema sijafanya. Bas, anayeanza kuwapa kisheria ni mwanamume, anapanda sehemu iliyoinuka. Imam Qurtubi rahimahullah amekuja na masala, kama mume ni bubu na mke ni bubu, hawa watu tunapata vipi ushahidi wao? Kisheria tutawatafuta wataalamu waliosomea ububu, na watu kama hao hivi sasa wapo. Ijumaa ya majuzi nimeswalia Ilala katika msikiti wa Sheikh Wakati Bungoni pale. Baada ya khutba ya Ijumaa alikuwa anawafundisha watu. Mimi niliswali kushotoni kwake, hakuniona siku ile, nilijificha sababu angeniona angeanza kunipa majukumu, na mimi nilikuwa na mambo yangu, kichwa kimejaa. Nikajificha nyuma ya nguzo kule, tena mwisho kabisa. Na pale nilipoweka viatu nikamwambia mweka viatu, usimwambie kama nipo, kaa kimya, usimwambie kama Rusaganya nipo. Afu nikakauka kule. Ikawa shekhe anatoa maelekezo ya hija. Hiki ni kitu kizuri sana nimekiona kwa Shekhe Wakati. Alikuwepo mtu ambaye amesomea ububu, alikuwa anatoa maelekezo kwa njia ya vitendo. Maana yake viziwi wote na mabubu waliokuwa mle ndani wameelewa ibada ya haji aliyoizungumza Shekhe Wakati, Allahu yahfadhu, na kupitia na huyu bwana ambaye ni mwanataaluma. Kwa hiyo ikiwa mume na mke ni mabubu, tutakwenda katika vio vya mabubu, tutawaeleza ile kesi, na lazima tuwalipe pesa, sio wafanye kazi ya Mungu tu. Maana kuna watu wasema bwana wewe unafanya kazi ya Mungu bwana, hamna kulipwa. Hakuna kitu kama hicho. You have to pay. Lipa. Maana kitu wasema Sheikh huyu bwana kila kitu hela tu bwana. Hawa mashekhe wanapenda hela tu. Billahi alaikum, nakuulizeni nyinyi mpaka viongozi wenu wa duniani, nani asopenda hela? Kuanzia nyumba ya mjumbe au nyumba 10 mpaka ngazi juu, wote wanapenda hela. Mpaka mashekhe tunapenda hela, mpaka viongozi wa nchi, marais, mawaziri, wote wapenda hela. Nani anakataa hapendi hela? Ibilisi anapenda hela. Ibilisi.
Na ndio maana Ibilisi lazima akutie motoni kwa hela. Tutamtafuta mtaalamu, ile mtaalamu tutamweleza kesi, atakuja pale, yeye ndiye atakayewauliza wale mabubu na atatupa taarifa sisi kama imewahi kushuhudiwa ndoa mume bubu mke bubu, ikafungwa ndoa. Bubu anaulizwa, umekubali kumuoa fulani kwa mahali? Anakubali bubu, lakini mtaalamu aliyemuuliza ni shekhe, naye kasomea ububu. Ndio maana Allah akasema, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana ma lam ya'lam, allama al-insana ma lam ya'lam, amemfundisha mwanadamu mambo ambayo alikuwa hayajui. Na ukienda katika msikiti wa Maka hivi sasa na Madina, imetengenezwa misahafu maalum ya Qur'an na tafsiri kwa walemavu wa macho na viziwi na mabubu, wanasoma Qur'an kama sisi. Kwa hiyo atakuja mwanamume, atapanda hapo, atajitambulisha yeye ni nani, atasema mimi fulani bini fulani, mume wa fulani binti fulani. Kama yupo pale atamwashiria mkono, kama hayupo amekataa kuja atamtaja jina. Na hapa wallahi, huyu mwanamke ambaye atamtaja mke wake amezini mara ya kwanza, mara ya pili, kwamba yeye ni mkweli, mara ya tano atasema laana ya Mungu iwe juu yangu kama mimi ninamsingizia. Atakuja mwanamke naye, shekh atamfuata au kadhi atamfuata, dada, muogope Mungu wewe, muogope Mungu. Baada ya hapo atasema hapana, lazima niape, amenichafua huyu. Ataapa mara ya kwanza, mara ya pili kama tulivyoeleza. Mara ya tano atasema laana ya Mungu iwe juu yangu kama mimi nasema uongo. Mume na mke wakishaapizana, nini kinachofuatia ndugu zangu katika imani? Kwanza, wanachuoni wanasema al-ahkamu allati tatarattabu ala li'ani zawj. Kwanza, ikiwa mume na mke wameshaapizana, wameshatuhumiana, hukumu imepita. Kwanza, suqutu hadd al-qadhf an az-zawj, mume kwanza hatopigwa mawe, sawa, kwa sababu ameshaapa. Lakini asingeapa, kama asingeapa inakuja sheria nyingine, lakini midhali ameapa, basi hilo la kwanza tunamweka pembeni. La pili, wujubu haddi zina ala zauja, italazimika mwanamke apigwe mawe afe. Lakini mwanamke akiapa akasema sijafanya uchafu huo, hapigwi mawe, anaachwa kama alivyoachwa mwanaume baada ya kuapa. Jambo la tatu, zawalu alfirash ay inqita' an-nikah bainahuma, mume na mke imekwisha, hakuna ndoa tena, huyu anarudi kwao na huyu anarudi kwake, hakuna tena yaishe tuingilie kati kusuluhisha. Nyewe mnasuluhisha, kwani nyewe ni Mungu na mtume? Kaeni pembeni. Kwa hiyo mume na mke uhusiano umekwisha. Jambo la tatu na la nne, mume yule alimkataa mtoto ama alikataa mimba. Kama mume katika kuapa, wallahi ninaapa mimba sio yangu, mimi ni mkweli, wallahi naapa mimba sio yangu, mimi ni mkweli, akaapa mara ya nne, ama mtoto huyu si wangu, ina maana kama amemkana hata mtoto ama mimba, mtoto yule si wa baba na hatomrithi baba. Mtoto yule atakuwa ni wa mama, atakuwa na nasaba ya mama na atamrithi mama. Mama akifa mtoto atamrithi mama, mtoto akifa mama atamrithi mtoto. Ndugu zangu katika imani, haya ni mambo ambayo sisi Waislamu lazima tuyafahamu kupitia Qur'an. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haya yote ametuelekeza sisi katika Qur'an ili tuweze kupata mafundisho. Hadithi ya mwisho nimalize hutuba yangu. Abu Huraira radhiyallahu anhu annahu sami'a Rasulullah yaqul, amemsikia mtume anasema hivi, hina nazalat ayatul mutala'inain, iliposhuka aya ya wale walioapizana, akasema ayyuma mra'atin, mwanamke yeyote wa ndoa, adkhalat ala qaumin man laysa minhum, Atakayemnasibisha mtoto kwa baba asiyekuwa wake, mwanamke kachepuka, akawa na bebi, akazini, yuko ndani ya ndoa, hata dakika 5 tu, kiasi ambacho mwanamume kamuingilia akatoa, akapata ujauzito. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, falaisa min Allahi fi shay, mwanamke huyu hana thamani kwa Mungu, walan yudkhilaha Allahu jannata, Mungu hatamuingiza mwanamke huyu peponi. Wanawake mmenisikia? Wanamume niwaambie kitu. Wanaume wenzangu, hili swali atalijibu yule aliyeoa. Kwa wale ambao bado mnalala na boxer au Fecon Toyo King Lion, hili swali ni zito sana kulijibu. Yule ambaye analala na Fecon au Toyo au boxer, usilijibu hili swali. Lakini wanandoa wenzangu, wanamume, kila mmoja alijibu swali. Kati ya mume wa ndoa na mke wa ndoa, nani anayemjua mtoto huyu ni 100% ni wako? Weka katika pozi katika moyo wako, jibu unalo mwenyewe. 100% anayemjua mtoto kwamba huyu ni wa fulani, jibu unalo mwenyewe. Sasa mwanamke akimnasibisha mtoto kwa baba asiyekuwa wake, akina mama mnanisikia huko? Kama mmefanya uchafu huo akina mama huko msikitini na kokote itakaposikika hii kipindi kupitia Mahasin TV, wanawake ni hatari, peponi huendi na motoni lazima uingie. Sasa kuna watoto tayari wameshaolewa, lakini anabambikiwa baba si wake, na mtoto anajua huyu baba ni wangu. La haula wala quwata illa billah, dhambi nzito. Mtume akasema, wa ayyuma rajulin, na mwanamume yeyote wa ndoa, jahada waladahu, atakayemkataa mtoto wake, wa huwa yanzuru ilayhi, mtoto anamwangalia baba wakati anamkataa, ihtajaba Allahu minhu, kwanza huyu Allah huyu hatakutana na Allah, wafadahahu ala ruusi alawwalin wal akhirin, Allah atamdhalilisha mwanamume huyo wa ndoa tangu wanadamu wa mwanzo na wa mwisho, kwamba huyu bwana amemkataa mtoto. Wanaume wenzangu, wakati mwingine tunavurugwa. Mwanaume anasema hili toto lenyewe sio langu, wallahi wewe sio wangu, wallahi sio wangu. Kama ni wako, kama ni wako. Wanamume sikilizeni hiyo, nikiwemo na mimi mwenyewe. Kama ni wako, peponi huendi na moto unao. Hija nenda, zaka toa, funga Alhamisi na Jumatatu na Ramadhani, lakini Mungu hutoonana na rehema zake. Kinyume chake maana yake ni mtu wa motoni. Hadithi hii ipo katika Sunan Tirmidhi, Sunan Abu Daud, Kitabu Talaq, babu taghlidh fil intifa, hadithi 2263. Ndugu zangu katika imani, huu ndio mwongozo. Mume na mke wanapotuhumiana zinaa, lazima wafate utaratibu. Msiende mahakamani, msiende ustawi wa jamii, msiende kwa mjumbe wa serikali za mitaa, msiende kwa nani, achaneni nao kabisa fi dunia wal akhirah. Elekeni kwa mashekhe. Nao mashekhe kibao wamejazana. Nenda kapeleke kesi, na shekhe lazima atawaita, naomba ndugu zako, naye atakwambia naomba ndugu zako, watakuja wataisikia ile kesi, halafu itaamuliwa. Lakini kama ukisema wallahi naapa huyu mke wangu hasira tu kantia hasira, ndio maana nikaapa hivi, umebatilisha, unaelekea wewe una dhambi kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ajalie ndoa zetu ziwe na kheri. Mungu atupe mapenzi katika ndoa zetu. Mwenyezi Mungu atujalie upendo katika ndoa zetu. Atupe vizazi vilivyokuwa vyema. Allah atujalie tuweze kuishi na wake zetu vizuri, tuweze kuishi na familia zetu vizuri. Muombe Mwenyezi Mungu atujalie tutosheke, wanamume watosheke na wake zao, na wanawake watosheke na waume zao. Na muomba Mwenyezi Mungu kupitia mimbari hii, kwa utukufu wake na kwa utukufu wa siku ya Ijumaa, mwanamume yeyote atakayezini mwenye ndoa, na kuomba Allah, mwanamume yeyote atakayetoka nje ya ndoa, akatoka nje ya ndoa wakati ameoa, au mwanamke yeyote ametoka nje ya ndoa ameolewa, Allah jalie hawa watu wafumaniwe. Jalia Allah waweze kufumaniwa. Allah jalia waweze kufumaniwa. Allah jalia waweze kufumaniwa.